Mashehe, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Salam. Salam. Mashehe, naombeni dakika moja tuweze kutusikilizana kidogo. Mwenyezi Mungu anatuelekeza, anasema ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mbora wenu ni yule mwenye kupoteza muda wake kwa ajili ya kumtaka yeye msamaha, na vile vile yule mwenye kuvuta istighfari na kusoma Qur'ani. Bila kusahau yule mwenye kumcha Mungu. Sasa ndugu zangu mashehe, mnapotumia muda wenu mwingi kucheza bao hili ambalo halitamipa faida mbele ya Allah, mtakuwa mnafanya makosa ndugu zangu. Kwa hivyo nipende tu kuwaambia kwamba mchezo huu haufai ndugu zangu. Sasa sijui mnasemaje juu ya hili nyinyi.
Uharamu wa bao uko wapi?
Huyu bwana shehe anauliza bao lina uharamu gani? Mimi labda nikujibu kwa kifupi kwamba uharamu wa dude hili unakuja pale ambapo muda wa swala utafika hapa, wewe bado utakuwa uko kwenye bao. Na pale ambapo Mungu ameelekeza wewe uko usome Qur'ani, utakuwa wewe bado upo kwenye bao hili. Na hapo ndipo uharamu wa bao hili unapoingia, shehe wangu.
Nina swali.
Naam.
Je, ukicheza alafu kuenda msikitini waswali?
Kiukweli ni kwamba utapata fadhila za swala tu, lakini fadhila za swaumu kama swaumu utakuwa huna, shehe wangu. Maana anayefunga swaumu ni lazima apate taratibu za swaumu. Unapokaa sehemu kama hii masaa mawili, matatu, manne, kumkumbuki hata Mola wako, kwa kweli shehe wangu utakuwa kwenye mtihani mzito. Utakuwa somo yako wewe inasindikizwa na shetani tu. Pamoja na kwamba utakuwa unaswali, lakini utakuwa huna kitu unachopata shehe wangu.
Labda mimi niwatake ndugu zangu Waislamu, mwezi hii mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye fadhila nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuswali swala za usiku, usiku wa manane, kwa sababu malaika wa Mungu wanakuwa kwa mbingu ya saba. Kwa hiyo unapoomba shida zako, matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu anayapokea.
Sahihi kabisa. Mara kwa mara Mungu anatuelekeza tufanye ibada hizo. Sababu tuna matatizo tuliyofanya, lazima tutake msamaha shehe. Basi shukrani kwa machache haya niliyowaelekeza inshallah. Na imani mtatuelewa inshallah. Haya, kila la heri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mke wangu, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikatokea nyumba ikasoma Qur'ani ndani ya mwezi na baada ya mwezi mtukufu huo, basi nyumba hiyo ataipandisha daraja miongoni mwa madaraja ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia hakuishia hapo, akasema nyumba hiyo ataifanyia wepesi wa kipato kwa maana ya riziki. Lakini tangu nimefika hapa, mke wangu, na kuona unachezea simu, uko busy na simu, dunia inakushughulisha mke wangu, dunia inakushughulisha sana eh?
Mbona hii simu inakupa mitihani sana? Ukaenda simu, ukaenda simu. Kwani ulivyonitaka ulinikuta na kitabu? Si ulinikuta na hii simu?
Yaani mke wangu, nakuelekeza masuala ya Mwenyezi Mungu anayotuelekeza kwenye dini, unaniambia habari za kuona wivu simu, habari si za kufanya nini, si vitu gani, wakati jambo liko wazi hili kabisa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuelekeza tusome Qur'ani, tuvute istighfari. Sasa jambo gani la ajabu ambalo hulielewi hapa?
Nataka mtu wa dini.
Ulinikuta wapi? Ulivyonitaka si ulinikuta barabarani?
Ama kwa hakika mke wangu, nikwambie ukweli, sisi waume ni wachunga juu ya wake zetu, kwa maana unayoyafanya wewe mimi ndo ninakwenda kuulizwa kesho ahera. Sasa mimi siko tayari kuingia motoni kwa ajili yako, siko tayari mke wangu. Sasa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani nakuogopa mno moto wa Mwenyezi Mungu. Sipo tayari kabisa, nikwambie hivyo ndo uelewe.
Una shida ya kuchunga? Una shida ya kuchunga?
Kuchunga
Ungeenda tafuta mbuzi hawa wawili. Usitafute dume, wote wanawake. Kila mbuzi atazaa mtoto. Ndio utachunga. Na huko sijui kwenda wapi, sijui kwenda, kila mtu aenda kuingia kwenye kaburi lake.
hivi mke wangu, unanielewa kweli? Mimi unanikera mno kwa sababu ninakueleza masuala ya Mwenyezi Mungu, wewe unaniambia habari za kuchunga mbuzi. Eh? Hakuna jambo nalolichukia duniani mimi kama mtu kumhasi awa mbele ya macho yangu. Kwa hakika siku ya leo umeniuzi mno mke wangu. Mimi nakwambia masuala ya Mwenyezi Mungu, masuala ya dini, masuala ya mbuzi kuchunga, masuala ya kufanya nini? Haya masuala yametokana na wapi? Jambo la Mwenyezi Mungu nakuelekeza, Mungu anakuelekeza hili. Ala!
Sasa nakwambia, kuanzia leo haya maneno yako ishirie hapa hapa. Yaani sitaki kuyasikia tena. Ungetaka mwanamke mwenye maadili, ungeenda msikitini. Yaani yawe ya mwisho. Tena kwa heri.
Ama wewe mwanamke, wewe kitu gani usitaka kusema maneno ya Mwenyezi Mungu wewe? Unafanya kitu gani usitaka kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu mwanamke wewe? Subhanallah, astaghfirullah. Saumu huyu huyu unamfahamu mimi? Ah. Hakika katika mitihani ya Mwenyezi Mungu nilionayo kwenye nyumba hii, huu ni miongoni mwao. Huu ni mtihani mkubwa mno. Ah. Huyu Saumu huyu. Haya.
Asalamu alaykum Ustadh Rahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Naam shehe, nimetikia wito wako.
Jazakallah mwalimu.
Naam.
Sasa mimi labda nikueleze kitu kimoja.
Naam.
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na wewe ni ndugu yangu katika imani, lakini ninapokuwa na tatizo miongoni mwetu hatuwezi kukaa nayo moyoni, lazima tuelezane matatizo shehe, ili tuweze kujua jinsi gani ya kusaidiana shehe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi nina tatizo bwana. Mimi nimeingia kwenye swala zima la ndoa nikiamini kwamba nitapata heri, nitapata pumziko, lakini kwa bahati mbaya sasa ile amani haipo. Ndoa yangu imekuwa ndoano, maana ndoa imekuwa na changamoto nyingi. Mke wangu bwana hataki kabisa masuala mazima ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yaani swala la Mungu akilisikia kwake yeye ni tabu. Na si hilo tu, hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionao huu hayuko tayari kufunga shehe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Pole sana shehe wangu.
Ndio hivyo, hii ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ukizingatia mimi ni shehe, mimi naelekeza watu mbalimbali masuala ya kidini, nafundisha madarasa mbalimbali na watu nje wanaelewa, lakini nina mtihani ndani ya nyumba yangu mimi mwenyewe hautaki kuelewa swala la dini shehe.
Sawa sawa.
Sasa nikaona bwana, lazima nikuite bwana, ndugu yangu, tushauriane bwana juu ya hili swala.
Pole sana shehe wangu. Pole sana kwa sababu mtihani uliokuwa nao sio mdogo. Nahitaji uvumilivu kidogo.
Ni kweli, ila nilifikiria jambo moja, kama waenda sheli na chupa iliyotoboka aweza ikiwa mafuta, na kama itakuwa haikutoboka
Naam. Hapana. Unaweza kuwekewa.
sasa shehe, unaona vipi kama hii chupa imetoboka haifai tukaitupa kabisa?
Unajua shehe wangu, katika masuala mazima ya ndoa basi sipasi kushauri chochote.
Kiukweli kabisa huu ni mtihani mkubwa nilionao, kwa sababu mimi naelekeza watu masuala ya kidini walio nje, natoa madarasa mbalimbali na watu wanaelewa, lakini mimi naelimisha watu wa nje, ndani kwangu kunanishinda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Huu ni mtihani katika mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Lakini shehe bana, mimi sikufichi bana, katika mambo ambayo mtu ukikosea duniani huwezi kurekebisha ni masuala ya ndoa.
Ndio. Naam, naam, naam.
Yaani ukikosea kuoa shehe, inakuwa ni mtihani mkubwa sana.
Sawa.
Hilo mimi nimejifunza kabisa na naliamini moja kwa moja kabisa.
Bana ni yangu haya, mimi ilikuwa ni hayo tu.
Ah, bwana ina shida shehe wangu.
Basi bwana, nashukuru sana.
Haya, shukrani.
Karibu sana bwana.
Haya sawa.
Kila la heri mwalimu.
Haina shida.
Lakini vipi kwako na upande wako kule?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shemeji anafunga vizuri.
Kabisa, alhamdulillah.
Shukuru Mungu sana mwalimu.
Basi haya, kila la heri mwalimu.
Shukuru Mungu sana bwana.
Basi haya. Shehe, vipi tena?
Sheikh Rajab.
Naam. Vipi tena? Basi hizi hapa. Mabadili nguo.
Sheikh bwana, nyumbani kwangu bwana hakukaliki shehe.
Eh?
Yaani vurugu ndo kwanza zimeanza upya. Sasa wakati mwingine naamua mimi kuepusha shari bwana.
Ndio.
Unajua ndani ya mwezi mtukufu huu vurugu vurugu hazifai. Sasa naona nibadili hapa, ni swali hapa jioni saa 12 nitarudi kwenda kufuturu.
Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba mke wangu zile tabu kaanza tena upya, vurugu zimeanza upya nyumbani kwangu, hakukaliki.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ase, pole sana shehe wangu.
Asante bwana. Sasa nabadili hapa, naswali hapa, nikiweza kuswali hapa, tarudi nyumbani kufuturu.
Sasa mimi niko hapa naendelea kufurahi kidogo.
Heri inshallah, heri.
Ah, inshallah.
Tuko pamoja.
Haya.
Tuko pamoja bwana.
Ah, inshallah.
Salamu.
Waalaikum salam, kaifa hali?
Salamu.
Mzigo huu nimeagizwa na Ustazi Rahim.
Ah, sawa. Ye mwenyewe.
Yeye yupo msikitini na kikao kidogo.
Sawa.